Napenda nijitambulishe kwenu kwamba nipo hapa, naitwa Bakari Shingo ama Shingo Bakari Bakari. Nipo hapa kwa mambo matatu ya msingi. Kwanza kujitambulisha, lakini hivi kuambia ndugu zangu, mimi ni mgombea wa ACT Wazalendo na niko mbele yenu hapa nikiwaomba kura ninyi binafsi, jamaa zenu na rafiki zenu. Lakini pia nawaomba tukitoka hapa muwe mawakala katika mitaa yenu, muwe mawakala katika kata yenu, ili tuhakikishe tarehe 26 tunakwenda kupiga kura kwa Bakari Shingo na tunalinda kura. Sawa sawa. Ndugu zangu watu wa Ukonga, naomba mtambue kwamba hapa mimi sijabeba watu kutoka kwenye kata za jirani za nje ya jimbo. Naomba mtambue kwamba tuliopo hapa ni wana Ukonga kwa maana ya jimbo. Naomba mtambue pia tuwepo hapa, tupo kwa kazi maalum. Ndugu zangu, changamoto ambazo ni nyingi sana, lakini nazungumza zile ambazo zimepelekea mimi na wenzangu tukakaa tukasema hapana, muda wa kumwachia Jerry ama huyu bwana mdogo unatosha. Ndugu zangu, na changamoto za msongamano wa wanafunzi madarasani. Sera ya elimu ya Wizara ya Elimu inasema wanafunzi katika chumba kimoja wawe 45 wasiozidi 60. Leo hii tuna watoto zaidi ya 100 kwenye chumba kimoja. Tumekuwa na meya wa manispaa ya Ilala mwenye bajeti na kupanga utaratibu wa madarasa, hakutusaidia. Tumekuwa na mbunge na sasa ni waziri, hatujanufaika na hivyo vyeo. Lakini sio kama haitoshi ndugu zangu, tumekuwa na shida pia katika shule zetu za michango. Ndugu zangu, michango si halali. Michango ule ni wizi na ni dhulma. Kwa mujibu wa kodi na miongozo ya Wizara ya Elimu, michango yote ni batili. Lakini kwa nini imeendelea na kwa nini nimekita mizizi? Ni kwa sababu hatujapata mwakilishi bora, hatujapata mwakilishi mzuri anayeweza kusimamia na kufanya kwa vitendo. Ndugu zangu, tunajua matatizo yetu, lakini hiyo kama haitoshi, kumekuja na changamoto mpya sasa hivi tena inatoa elimu kwa wananchi wote. Kuna mtindo umeingia, ukiwa unataka kuwezeka banda lako, kurekebisha dirisha lako, kuweka vizuri paa lako, unaambiwa ukalipie upate kibali. Nikwambieni ndugu zangu, na hii ni elimu naondokani nayo leo. Kwa mujibu wa sheria ni kweli unatakiwa ukate kibali, lakini ni asilimia ngapi utakiwa ulipie? Tuangalie tunavyopigwa na hao wawakilishi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Thamani ya mradi wako kama ni shilingi 500,000, unatakiwa ulipie 2%. Tunaelewana? Unatakiwa ulipie 2%. Kama ni milioni, unazungumzia habari ya shilingi 20,000. Sisi tumeelewana vizuri? Unazungumzia habari ya shilingi 20,000. Elimu hii ingetolewa vya kutosha, hakuna mwananchi ambaye angefanya ukarabati wa milioni akashindwa kulipa 20,000. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuchagua ndugu zangu, tuende tukasimamie serikali. Ninafahamu moja wajibu wa mbunge ni kiranja, nadhani tumeona neno kiranja, wengi tunajua maana yake, si ndio? Wajibu wa mbunge, moja wa majukumu yake ni kiranja wa serikali, na ndio maana serikali ikiwa na mipango yake ya maendeleo inapotaka fedha inakwenda bungeni. Bahati mbaya tulionayo, hata CAG alisema tuna bunge goigoi. Tumepita katika kipindi cha bunge goigoi, bunge ambalo CAG anajitoa kafara, anasema serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia miradi yake ya uwanja wa ndege, ya shirika la ndege na miradi kadha wa kadha, kwamba mamilioni ya pesa yameibwa na mengine hayajulikani yalipokwenda. Tunakuwa na wabunge ambao hawawezi kuonesha kukasirika wala kuikemea hiyo serikali ya chama chao. Mradi wetu wa barabara tunauona, lakini unaposhuka hawa wawakilishi wetu wanaona na wanajua na wanajiona michoro kwamba michoro inaonyesha maji yanayotokana na mvua barabarani yatakwenda kwenye makazi yetu, lakini kwa sababu hajui maisha yetu, kwa sababu hatutembelei kwetu, anajifanya hamnazo, anaacha kuja kuangalia changamoto za wananchi anaowakilisha. Anachojua yeye ni kubana suruali na shati. Tuko katika mazingira magumu sana ya uchaguzi.
Wapo wanaosema kama kuna mabadiliko hatufanyi uchaguzi. Wapo tunaosema tutapiga kura na tutalinda kura. Wapo wanaosema watatiki. Sawa? Ndugu zangu, nguruwe ukimsusia shamba la mihogo unambulia nini? Nguruwe, unajua nguruwe kwenye mashamba ya mihogo ukimsusia, ndio maana ACT tunasema hatususi uchaguzi. Muhuni, muhuni ya kwanza. La pili, ndugu zangu, tunajua Chama cha Mapinduzi hakipo mioyoni mwa wananchi. Chama cha Mapinduzi kimebaki kinashika madaraka kwa mgongo wa chuma na mgongo wa kupora kusaidiwa na jeshi la polisi. Ndugu yangu Bashiru alipokuwa katibu mkuu wa hicho chama alisema